Natamani nimwambie ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atanipiga. Natamani nimweleze.
Wewe, yaani ninapozungumza mimi wewe inabidi uwe mjumbe ndio. Yaani kila ninachokisema humu ndani wewe inabidi iwe ndio. Umenielewa Chuchu? Ukitaka uishi humu ndani mjomba, inabidi unisikilize mimi nasema nini, sio kunipinga.
Hivi mjomba, utaendelea kunipiga mpaka lini mimi? Mm? Na nikikuuliza kwa nini unanipiga, sababu ipi hauniambii mjomba? Una matatizo gani na mimi mjomba wangu? Mimi mbona sikukosei chochote mjomba, eh?
Wewe kila ninachokwambia mimi hutaki kufanya, si ndio? Sasa ukitaka uishi humu ndani, ukitaka uwe na amani humu ndani, utanue, inabidi unisikilize mimi nakwambia nini, ninataka nini, kwa wakati gani, na sio kunipinga. Wewe nitaendelea kukupiga kila siku mpaka utakapokubali kufanya ninachokitaka. Umenielewa? Sio ninavyozungumza na unanijibu, nazungumza unanijibu, nitakupasua.
Mjomba, mimi nimechoka kila siku nampiga dada yangu. Kwa nini unampiga dada yangu? Dada yangu kakukosea nini? Na ukiendelea hivi, mimi bora nimwambie shangazi, maana kila siku nampiga dada yangu.
Wewe umetoa wapi huo ujasiri wa kujibizana na mimi? Nani kakutuma uje kunioji maswali? Wewe nani ndani ya nyumba yangu? Nakuuliza wewe nani ndani ya nyumba yangu? Iwe mwanzo na mwisho, ninapokuwa nazungumza mimi unakaa kimya, upaswi kuingilia. Nitakugeukia wewe, nitakutia vichwa wewe, nitakupiga makofi ya kila rangi. So unamwona dadako nampiga eh? Sasa wewe nitakupiga makofi, mateke, mangumi wewe.
Nimechoka kuvumilia.
Mume wangu, kuna shida gani? Mbona nasikia kelele huko? Chuchu, vipi? Mbona unalia?
Ah, wife anaumwa huyo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumweka sawa, namwambia anapokuwa anajisikia vibaya asikae kimya. Kwa sababu mwisho wa siku atazidiwa, sisi hatufahamu. Umesikia? Unapokuwa unajihisi vibaya, toa taarifa mapema, tujue ni jinsi gani ya kukuhudumia.
Shangazi yangu, kwa nini usinifuate mimi ukaniambia unakuja kumwambia mjomba wako?
Shangazi, mimi tangia jana usiku tumbo linanisumbua.
Shangazi, ngoja kwanza nikwambie kitu.
Wewe sikujua. Shangazi, ngoja mimi nipumzike, tumbo linaniuma sana.
Sasa kwa nini usije kuniambia mimi unamfuata mjomba wako?
Hicho ndio nilikuwa namueleza. Hana adabu. Vitu vingine vya kike sio lazima uzungumze na mimi, zungumza na shangazi yako hapa.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nitamtuma Sikujua akalete dawa.
Sawa. Wewe baki na huyu. Hakikisha anapata dawa, si ndio? Mimi natoka mara moja.
Natamani nimwambie ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atanipiga. Natamani nimweleze ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atanipiga. Mimi mwenzenu nimechoshwa na yaliyopitia, mjomba ananitesa.
Eh, halo. Ndiyo nafahamu kwamba hilo jambo inabidi nilikamilishe kwa wakati. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba kutoka kwako, hebu naomba kidogo nipe muda. Nisikilize basi. Mimi mwenyewe najua umuhimu wake ni nini na ndio maana napambana kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Ndiyo, kila kitu kipo mikononi mwangu na ninaweza kufanya ndio, lakini sasa kuna ugumu kidogo. Naam. Sawa, nitajitahidi basi nilifanikisha hilo.
Mume.
Sasa umeniaga ndani unatoka. Mbona tena unaongea na simu hapa?
Wewe umeanza lini kunichunguza mimi? Umeanza lini kunifanyia upelelezi? Umekuwa askari wewe?
Alafu unaongea na nani?
Unataka ujue ninayeongea naye ili iweje? Upate nini? Kuna faida yote unataka kuijua kutoka kwenye hii simu? Hebu sikiliza mke wangu, tusivunjiane heshima. Hiyo tabia ulioianzisha iache mara moja, tutakosana mimi na wewe. Sitaki unichunguze chunguze, sitaki uwe mpelelezi. Umenielewa?
Hapana mume wangu. Mimi nilikuwa naelekea zangu jikoni, ndio nikakuona wewe unaongea hapa na simu. Mume wangu, naomba hiyo simu niangalie mtu uliokuwa unaongea naye.
Unielewe nazungumza nini? Unaitaka hii simu angalie mtu ninayeongea naye ili iweje? Aya, ukishamjua huyu mtu, wewe unapata faida gani? Eh? Sikiza mke wangu, usijitafutie pressure zisizokuwa na msingi. Acha kufuatilia mambo yangu. Kaa mbali na kunichunguza chunguza, uache kabisa. Simama kama mama mwenye hii nyumba, subiria wajibu wako, sio kunifatafata. Umenielewa?
Hivi mume wangu, utaendelea kunificha mambo yako mpaka lini? Eh? Au humu ndani mimi sio mkeo?
Naona mimi hatuelewani Kiswahili, si ndio? Unataka nikuzungumzie kabila gani sasa unielewe wewe? Tausi, acha jeuri. Sitaki kulumbana mimi na wewe. Umenielewa? Hicho unachokitafuta kitakupa pressure.
Oh. Kumbe ulikuwa unaongea na wanawake zako eh? Na ndio maana unanikatalia hiyo simu mimi niangalie mtu uliokuwa unaongea naye, si ndio? Mume wangu, tunapoendea tutaonana wabaya. Naomba hiyo simu niangalie mtu uliokuwa unaongea naye.
Naona wewe, nikiendelea kuongea mimi na wewe hapa tutazinguana. Baki hapo hapo ulipo.
Hivi huyu mwanaume ana shida gani? Yaani tutaenda hivi hivi, subiri.
Tena naogopa, mimi nahisi atanipiga, natamani nimweleze ila nashindwa. Tena naogopa, mimi nahisi atanipiga. Mimi mwenzenu nimechoshwa na yaliyopita.
Chuchu shangazi yangu, si unajua na mimi hatufichani vitu eh? Lako langu, langu lako. Hivi kuna kitu nataka nikuulize.
Shangazi, niulize tu, hakuna shida. Sasa ya nini mpaka uanzie mbali?
Shangazi yangu, hivi kati yako wewe na mjomba wako ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Shangazi, hakuna kitu chochote kinachoendelea kati yangu mimi na mjomba. Kwani kuna shida gani au umeona nini?
Chuchu, naomba uniambie ukweli na usinifiche. Kwa nini kila akiongea na wewe anakuwa anakufokea? Eh?
Shangazi, kwani wewe haujamzoea mjomba? Mjomba ndo kawaida yake, akitoka zake barabarani, akija kama hana mastresi zake, ananimalizia mimi, ananifokea, ananipiga. Mi nadhani kama anaona akinipiga au akinifokea ndo mawazo yake yatatoka.
Sasa kwa nini nakuuliza alafu unashindwa kuniambia? Au ni kitu gani ambacho kimekuweka uzito wewe kutokuniambia?
Shangazi, ukisema hivyo unanikosea kwa sababu mimi wewe ndo nakutegemea. Wewe ndo tegemezi langu, wewe ndo unanitetea humu ndani. Sasa unavyosema hivyo unanichanganya.
Shangazi yangu, mimi nimekuuliza hivyo kwa sababu nakupenda. Na ndio maana nimekuita hapa niongee na wewe. Eh? Sasa ninavyokuuliza unashindwa kuniambia, unadhani mimi naweza kukusaidiaje?
Shangazi, hakuna kitu chochote nachokuficha. Na kama kungekuwa na kitu ningekuambia tu. Sasa iweje nikufiche shangazi yangu? Hakuna kitu chochote kinachoendelea. Niamini shangazi.
Chuchu, sikiliza nikwambie. Nikija nikibaini kuna kitu chochote kinaendelea humu ndani, utakuja kuniona mimi mbaya. Na hii nyumba utakuja kuiona chungu. Nadhani tushaelewana.
Sawa shangazi yangu, nimekuelewa. Ila mimi nakuahidi hakuna kitu chochote ninachokuficha shangazi yangu. Naomba uniamini.
Natamani nimwambie ila nashindwa, tena naogopa.
Hivi wakati unazungumza kwenye simu na mimi nilisikia sauti ya mkeo mkiwa mnazozana. Ina maana ameshagundua hichi kinachoendelea kati ya mimi na wewe?
Hapana, mke wangu hajafahamu kitu chochote. Wakati mimi nazungumza na wewe, alifose sana ajue kwamba ninazungumza na nani, lakini nilimkatalia.
Shida iko wapi? Kwa sababu nakuona unazidi kuzembea. Iko hivi, mali, pesa, kitu chochote katika hii dunia huwezi ukakipata ukiwa mzembe. Sioni shida iko wapi. Mbona kila kitu kiko sawa? Yule binti yuko nyumbani kwako, shida ni nini? Nisikilize, kuwa makini kwa kila unachokifanya, sio kama tunaelewana.
Mkuu, nimekuja hapa kuna kitu nataka unisaidie, kwa sababu kila nikijaribu kutumia zile njia ulizonielekeza kunakuwa na ugumu. Yule binti amekuwa mgumu sana kufata kile ninachomwelekeza, na ndio kinachosababisha mimi kila siku nizidi kukwama. Mimi nilikuwa na ombi moja mkuu, kama kuna njia ambayo unaweza ukanipatia niweze kulifanikisha hili kwa wakati, ili nisikwame kwenye mambo yangu. Mimi nilikuwa naomba unisaidie ili kuondoa huu utata uliopo katikati yangu.
Sikiliza nikwambie, unajua kwenye mafanikio hakunaga kitu kinakuja kiurahisi, si kama unanielewa? Na wewe unajaribu kunishawishi nikutengenezee chini ya kiwango ya kazi unayohitaji, na mimi sitaki nifanye hivyo. Kuwa makini na hivi ninavyokuambia. Kama unahitaji mafanikio, basi tenda hichi ninachokuelekeza. Okay, sawa. Cha kufanya ni kitu kimoja kwako wewe kwa sasa. Niache mimi hapa nyumbani nikuandalie dawa. Jioni njoo, nitakupa dawa, utaenda kuitumia. Hapo nataka uwe makini sana katika hicho, sio kama tunaelewana.
Mimi nitashukuru kwa sababu natamani kuona mipango yangu inaenda chapu kwa haraka, ili mradi hili jambo liende sawa. Basi sawa, mimi nitarudi jioni mkuu.
Unaweza kwenda.
Nashukuru.
Natamani nimwambie ila
Dada, kuna kitu nataka nikuulize. Kwani mjomba anataka nini na hutaki kumpa?
Wewe sikujua. Mjomba hataki kitu chochote kutoka kwangu isipokuwa ananilazimisha niende nikashone cherehani, ila mimi sitaki, na ndio maana unaona muda wote ananipiga.
Dada, unanidanganya. Usione mimi mtoto, kuna kitu tu unanificha.
Wewe sikujua. Wewe ujasiri wa kuongea na mimi hivyo umeutoa wapi? Hmm? Hebu naomba unisikilize. Mjomba wako hana kitu chochote anachotaka kutoka kwangu, isipokuwa tu anataka nikashone cherehani, na mimi hiyo kazi sitaki. Hakuna kitu kingine chochote. Alafu nisikilize wewe, sitaki uendelee kuniuliza maswali yako yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Nadhani umenielewa. Naomba uniache.
Yaani kushona tu cherehani ndo mjomba akufokee na akupige. We muongo, kuna kitu unanificha.
Ni kweli kabisa mwanangu, sikujua. Huyu dada yako kuna vitu anatuficha. Chuchu, kumbuka huyu ni mtoto na anaona vingi sana, na mpaka amekuja kukuuliza kuna vitu ameviona. Kwa nini unatuficha Chuchu? Eh? Kwa nini unataka kuumia mwenyewe humu ndani wakati tuko wengi?
Mimi sina shida ya aina yoyote ile shangazi. Alafu naomba mniache. Naomba niacheni. Tokeni, niacheni. Sina shida yoyote, naomba mniache.
Chuchu, kuona tufukuza humu chumbani? Kosa letu sisi kukuuliza, si ndio? Sawa.
Natamani nimwambie ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atanipiga. Natamani nimweleze ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atanipiga. Mimi mwenzenu nimechoshwa na ya
Ee Mwenyezi Mungu, ni mtihani gani huu ninaopitia mja wako? Mungu, nakuomba unijalie niweze kulishinda hili jaribu. Naumia sana moyoni mwangu, sijui wapi nitaupata msaada. Mungu, nisaidie basi.
Natamani nimwambie ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atani.
Hivi unaweza ukaniambia ni kitu gani kinachokusababisha wewe ulie?
Mjomba, kinachoniliza unakifahamu. Sielewi kwa nini unaniuliza hivyo lakini.
Sasa sikiliza, unachokifanya unakosea. Umekaa hapo unalia ili majirani wakutazame wewe, watuchukulieje sisi? Tunakunyanyasa eh? Kuna msiba hapa? Sikiliza wewe, hapa ndani ili amani iwepo, usilielie bila sababu, inabidi ufanye ninachokitaka. Nadhani umenielewa. Kujilizaliza sio kwamba utafika tamati ya hicho unachokitaka wewe.
Mjomba, mimi nimechoka, lakini nimechoka kwa hivi vitendo vyako. Mimi nachotaka sasa hivi kutoka kwako, naomba unipatie nauli nirudi kwa bibi yangu. Nimechoka mimi, sitaki tena kuishi kwenye hii nyumba.
Ngoja nikwambie, hapa ndani wewe hutoki, yaani hutoki, na ole wako uje ujaribu kunyenyua hiyo miguu hata utoroke. Sasa ndio itakuwa mwanzo na mwisho wa maisha yako wewe katika dunia hii, hutoonekana tena. Sijui umenielewa. Unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kunisikiliza mimi na kufanya kile nilichokwambia. Baada ya hapo utaishi vizuri tu, utarelax, utafurahi na hutolialia hapa. Nadhani umenielewa. Jaribu hata kutoroka tu. Na kingine, ole wako umwambie mtu yoyote nitakachokufanya wewe, dunia itashangaa.
Nani wa kunitetea kwa haya nayopitia mimi? Moyo wangu umepondeka, anayenitesa ni mjomba wangu mimi. Sijui nini anataka, naikosa amani, naikosa furaha, sijui kisa
Dada,
kwake naumia. Mjomba, unanitesa mimi mjomba.
Dada, kwa ninavyomuona mjomba, bora tu ukubali kufanya kazi ya kushona cherehani ili msizidi kuzozana.
We mtoto una nini wewe? Mimi mara ngapi nimekukataza sitaki unichunguze? Kwani wewe ni mwandishi wa habari wangu? Sitaki. Sikujua mdogo wangu. Unapoelekea mimi na wewe tutakuwa maadui. Sitaki unichunguze. Acha mambo ya kiutu uzima, wewe bado mdogo. Sawa?
Lakini dada, kwa nini usimkubalie mjomba kwenda kushona cherehani ili mambo yasiwe mengi?
Wewe. Wewe.
Sikujua nataka nimwambie, ila ajui tu mangina yanayopitia mimi.
Kuna siku nitamwambia shangazi, dada namficha shangazi, nitamwambia.
Mume wangu.
Natamani nimwambie.
Vipi mke?
Mume wangu, nimekusubiri hapa. Nilikuwa nataka uniambie ulikuwa unaongea na nani pale nje kutumia simu yako.
Yaani wewe mwanamke unajua kutafuta tafuta vijimaneno. Ngoja nikwambie. Ule muda nilikuwa naongea na rafiki yangu ninayefanya naye biashara. Ilikuwa natakiwa kuna sehemu tukutane kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya kazi. Sasa ndio maana nilikuwa naongea naye ule muda. Kuna kitu kingine?
Sasa kama alikuwa rafiki yako, kwa nini nilikuomba simu niangalie mtu unayeongea naye ukanikatalia?
Wewe una nini? Nishakuelewesha. Unataka niongee nini? Nimekwambia ni rafiki yangu. Sasa hata ningekupa ule muda simu, ungeongea naye kitu gani? Wewe mwanamke, mimi sitaki ugomvi na wewe. Sitaki ugomvi na wewe. Sijui tumeelewana hapo?
Ah, sawa. Alafu kingine, ni kitu gani ulichokuwa unamwambia Chuchu hapo nje? Kwa nini ulikuwa unampa vitisho vikali sana? Na alikuwa anakuomba nauli umemkatalia. Alafu kingine, hilo ambalo ulikuwa unamzuia liwe siri, asiseme. Ni kitu gani? Mimi ndo nataka kulijua sasa.
Ujue mke wangu kuna kitu ukijui. Kuna vitu ambavyo nilikuwa bado sijakwambia. Hivi karibuni hapa kuna watu walileta posa. Baada ya kuleta ile barua ya posa wakataka kumposa nani Chuchu. Nikamwambia mimi hapa nyumbani kwangu hakuna binti anayeolewa. Sijui umenielewa eh? Sasa baada ya hapo nikamfuata Chuchu nikamwambia hapa hakuna mtu kuolewa kwa sababu umri wako wewe bado na inabidi iwe siri, shangazi yako asijue. Umeona? Kwa ndo nilikuwa namsisitizia hapo kwamba inabidi iwe siri. Hata huko anakotaka kwenda huko kwa bibi yake, ndio maana mimi sitaki, kwa sababu wakati ukifika ataenda tu, muda bado. Hivyo tu, hamna kitu kingine kibaya ambacho tunakuficha.
Asa mume, unamzuiaje anko wako asiolewe? Atakaa humu ndani mpaka lini?
Wewe, nimechoka maswali yako. Kila swali unalobandika mimi nakujibu, unabandika na kujibu. Nimechoka. Umenielewa eh? Sasa endelea kujiuliza hapo maswali, alafu utajijibu mwenyewe. Hii, we vipi wewe? Ili nimekujibu, ili nimekujibu, bado unaendelea. Hapa haolewi. Chuchu haolewi. Umenielewa eh? Shwari.
Nani wa kunitetea kwa haya nayopitia mimi, moyo wangu.
Sikiliza. Sijataka kabisa nitumie nguvu. Hili jambo inabidi ulifanye bila kulazimishwa. Chuchu, nishakueleza kila kitu. Ole wako upige kelele.
Mjomba, mimi sipo tayari kwa unachokihitaji. Mjomba, ukiendelea kunigusa na ukanilazimisha, mimi napiga kelele watu wasikie. Mjomba, hivi kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanitesa mimi mjomba wangu? Yaani unataka kunifanyia kitendo kibaya, yote ni kwa sababu ya mali mjomba wangu? Eh? Kwa nini lakini mjomba? Hapana. Mimi sipo.
Sikiliza. Kaangalia nani anagonga mlango. Ole wako zungumze kwamba mimi nipo humu ndani. Nitakufanyia kitu kingine hicho utakuja kukisahau.
Natamani nimwambie.
Chuchu, mbona hisi kama unaongea na mtu? Uko na nani huko?
Hamna mtu, nilikuwa naongea na simu. Kwani kuna shida gani shangazi?
Alafu toka asubuhi nampigia mjomba wako simu hapatikani. Alivyotoka kwani kakuaga?
Kwani mjomba hayupo? Mimi nikajua yupo chumbani kwake, kumbe ametoka.
Aha, hajakuaga eh? Basi sawa, wewe rudi nenda kapumzike.
Sasa nisikilize. Mimi natoka. Halijatimia nililokuwa nataka kulifanya mimi na wewe. Jifikirie vizuri. Nitakaporudi Sitaki usumbufu. Wewe. Ole wako ufungue huo mdomo uzungumze. Hii siri ibaki hivyo hivyo, mimi na wewe. Nipishe. Nipishe.
Natamani nimwambie ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atanipiga. Natamani.
Mume. Mume wangu, umetoka kufanya nini kwenye chumba cha Chuchu? Eh? Naongea na wewe, umetoka kufanya nini huko? Nimetoka sasa hivi hapa kumgongea Chuchu. Nimemuulizia kuhusu wewe, ameniambia hajakuona. Afu katoka na night dress. Na wewe sasa hivi nakuona unatoka huko chumbani, umeenda kufanya nini? Mume wangu, naongea na wewe, umeenda kufanya nini huku? Ah, kile ambacho nakifikiria mimi nahisi ndio kinapoendea. Si ndio? Mume wangu, una mahusiano na mjomba wako?
Wewe unasema nini wewe? Mimi naanzaje kuwa na mahusiano na Chuchu?
Mungu wangu, hii haiwezekani. Hivi naota au? Mume wangu, kumbuka yule ni mtoto wa dada yako. Una mahusiano naye?
Mke wangu, msikilize nikwambie. Usifike huko. Usifike huko kabisa. Mimi sina mahusiano na Chuchu. Yaani hapa
Sasa nisikilize nikwambie. Endelea kukaa na huyo mtoto wa dada yako. Si unaona kama nawakosesha uhuru humu ndani eh? Endelea kukaa naye, ngoja mimi niondoke kwetu. Kwa sababu kwetu mimi sijaua. Wewe si unatoka na mtoto wa dadako. Nataka niwaache muwe huru humu ndani. Kwa sababu nimekuja kumgongea Chuchu hapa, namuuliza unaongea na nani ndani, ananiambia anaongea na simu. Kumbe simu yenyewe ndio wewe.
Mke wangu, msikilize basi. Mbona umefika mbali? Mimi nitaongea na wewe, nitakuelewesha kila kitu. Hizo habari za kusema sijui unaondoka unaenda wapi? Unataka uende kwenu ili iweje? Eh? Tutazungumza.
Sina cha kuzungumza na wewe. Na sitaki kuongea na wewe. Bora niondoke kwetu tu. Mama yangu. Una shida gani? Mbona mawazo hivyo? Na sijakuzoea hivyo.
Usijali mke wangu. Mimi niko sawa tu.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nilikuja kukuomba ruhusa, nataka kwenda kwenye vikoba.
Basi sawa, mimi nipo. Leo sitoki mimi. Nipo hapa nyumbani, leo sitoki kabisa. Kwa utanikuta.
Aya sawa, basi ngoja mimi nikajiandae.
Sahihi. Ndio nafasi ya kuitumia kukamilisha jambo langu. Ngoja atoke nikalitimize.
Pige kelele na usizungumze kitu chochote. Yaani inabidi unisikilize mimi. Umenielewa?
Mjomba, umefuata nini chumbani kwangu? Mjomba, mbona hauna heshima wewe lakini, eh? Mbona hujiheshimu? Mjomba, naomba utoke sasa hivi chumbani kwangu. La sivyo namuita shangazi. Naomba utoke mjomba. Toka chumbani kwangu.
Hivi Chuchu, una matatizo gani wewe? Ni nini mimi niongee na wewe usinielewe? Kila kitu nishakueleza. Chuchu, hichi ninachotaka tukifanye ni kwa ajili ya mimi na wewe, ni mafanikio yetu. Hivi ngoja nikuulize kitu. Unapenda maisha tunayoishi? Hutaki tubadilishe maisha? Hutaki maisha mazuri? Sasa ili maisha yawe mazuri, tuenjoy, tupate pesa, inabidi ili tulifanye. Na nishazungumza mimi na wewe muda sana. Sasa naona wewe kila ninavyokuja unanizungusha. Sasa nisikilize, usinipinge. Ukae kimya, ili inabidi ukubali kulifanya bila kulazimishwa.
Mjomba, hapana. Mimi sipo tayari kukifanya hicho ambacho wewe unakitaka. Hapana. Mjomba, nakuomba utoke chumbani kwangu. Toka chumbani kwangu mjomba. Napiga kelele muda si mrefu. Watu wajae humu ndani. Toka chumbani kwangu mjomba.
Ah, unataka nitumie nguvu, si ndio? Niushike huo mwili kwa nguvu, si ndio? Sasa sikiliza. Naenda kuangalia ni nani anayegonga mlango. Narudi. Sasa ole wako nirudi, unizungushe zungushe. Kila kitu nishakuweka wazi. Acha huo ugumu. Jomba vipi wewe? Kuwa mjanja mjini hapa. Sasa nitumbulie macho.
Kila ukimuona ye machozi yavilia mashavuni, ila ukimuuliza anafuta machozi, anakudanganya. Nini anachoficha? Ana mazito moyoni na makubwa sana, mtoto anayeshuhudia.
Mjomba wangu, kwa nini ananifanyia hivi mimi lakini? Mbona kila siku mimi wakuwa na matatizo kwenye hii nyumba? Nimechoka jamani.
Natamani nimwambie.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba.
Nilikuwa namuulizia Chuchu, nimemkuta?
Chuchu?
Ndiyo.
Chuchu wewe nani yake?
Ni rafiki yangu.
Kuna shida gani naye?
Hapana, nilikuja tu kumsalimia.
Chuchu hayupo hapa. Ametoka. Alafu kitu kingine nikwambie binti, iwe mwanzo na mwisho kurudi hapa tena unamuulizia Chuchu. Umesikia? Kitu kingine, urafiki wako wewe na Chuchu siutaki. Mjomba wangu mtamfundisha tabia za ajabu nyinyi mabinti wa huu mtaa. Jinsi ulivyovaa mtamfundisha umalaya mjomba wangu. Sasa sitaki. Yaani iwe mwanzo na mwisho. Nikikukuta naye wewe utanijua mimi ni nani. Umenielewa? Unaitwa nani?
Kitunguu.
Kitunguu. Umenielewa Kitunguu?
Ndio.
Nitakukatakata. Yaani hapa ninavyozungumza hapa sitaki kukuona tena hapa. Usirudi. Potea.
Mume wangu, kumbe huyu ndo anayekufanya uchelewe kurudi nyumbani, si ndio? Nakuuliza wewe. Siku zote nataka wewe, nakwambia kabisa mume wangu unanichiti. Ulikuwa unabisha. Sasa wewe upuuzi gani? Eh? Ukirudi nyumbani kimoja kuchali. Na kuvumilia na kwa kitu kwa waganga, kwa madaktari, labda unaweza ukatibika mume wangu. Kumbe unapita kwa upuuzi. Kumbe unapita huku unachachua chatua, si ndio? Unanifanya mimi chizi eh? Naongea na wewe.
Mke wangu, wala hili jambo tunaenda kuongelea nyumbani.
Ungekuwa unajua aibu wewe, ungekuja kunichiti huku gesti. Eh? Na wewe unajua kama huyu mtu wewe.
Samahani dadangu, mimi nilimkatalia tusije kugesti akanilazimisha. Nisamehe, sio makosa yangu.
Yaani mimi na share na huyu kweli? Sasa sikiliza niwaambie. Kabla sijamwaga damu ya mtu humu ndani, unanijua vizuri akili zangu. Nataka mtoke hapa. Hivyo mlivyo. Tuondoke.
Mke wangu, tunaomba lao tuvae nguo tukitoka nje huko aibu.
Wewe ungekuwa na akili timamu, ungekuwa mwanamume unajiheshimu, ungekuja humu vichochoroni, ungekuja gesti wewe. Eh? Sasa subiri niwaambie, nyinyi mnafanya akili hamna eh? Mimi ndo zimemiminika kabisa, unanifahamu vizuri. Sasa subiri niwaambie.
Kweli dadangu, tunakuomba tuvae tu hata nguo, tunakuomba dada.
Naomba mtoke.
Mchepuko, tuondoke. Mke wangu namjua mimi huyo.
Naomba muje. Sogea! Njoo huku. Sogea, sogea, sogea. Liangalie kwanza.
Mungu wangu. Sisi Mashi huyo. Au kanasa leo. Mbona kama ana demo mwingine? Hebu subiri kwanza hapo shemeji. Rafiki yangu. Shemeji, ni nini kimetokea? Mbona rafiki yangu yupo katika hali hii? Alafu huyu mwanamke tena, kuna nini kimetokea?
Sikiliza nikwambie. Kwenye hili shemeji wewe ungetulia tu kimya. Tena achana nalo kabisa. Nadhani utakuwa umenielewa.
Mke wetu, mimi najua maswala kama haya ningekaa kimya, lakini mimi namuona rafiki yangu anadhalilika. Alafu hivi vitu sio vya kufanya hivi shemeji yangu. Hebu jaribu kumpatia hata nguo kwanza ajistiri. Hii nini sasa unaifanya rafiki yangu? Unajua shemeji, kitu unachokifanya sidhani kama wewe mwenyewe utakuwa unajenga. Zaidi zaidi wewe mwenyewe unajizalilisha. Kama wewe mwenyewe unachukua maamuzi ya kumtembeza uchi mmeo, alafu kesho unataka mmeo aheshimike, hii unajenga nini? Mpatie nguo avae bwana.
Sikiliza sasa nikwambie. Hicho unachokizungumzia wewe hicho wala sicho. Hawa mimi nimewakuta wapo uchi wanyama. Yaani hapa kwenye kuvaa hii boxer nimestiri sana na ndo watatembea hivyo hivyo. Hiyo ngoja kuvaa huku kwio.
Mamkali, hivi vitu vinazungumzika. Atafika nyumbani mtazungumza, hivi sio vizuri. Rafiki yangu, hebu chukua nguo.
Wewe. Yaani wewe na huyu ndo wale wale. Sijui unaelewa? Hakuna chochote cha kuniambia mimi hapa nikakuelewa.
Mwanamume mwenzangu, ni bora umeongea. Maanake mimi nimejaribu sana kuongea na mke wangu, wala utuvae hata nguo.
Kelele na wewe hapa. Eti nimeongea na mwanaume mwenzangu Pioko. Hebu tondokeni hapa msinichanganye. Twende.
Huyu mwanangu mbona anaenda long sasa? Magesti mchele kule Buguruni paka gesti la jero rafiki yangu. Anakuja kurukaruka tena mtaani kwake karibu na mkewe. Sasa nini paka shemeji anaanza kutuona sisi ni wale wale. Chafua kabisa CV ya wanaume wote waliooa. Nini sasa bichi boy?
Nitamsema huyu baadaye.
Rafiki yangu, ulikuwa unaenda wapi? Maana mguu huu ulikuwa unakuja kwako.
Naelekea vikoba, kwani wewe hujui leo ni juma ngapi?
Yaani nilisahau kabisa. Asa rafiki yangu, mimi nilikuwa nakuja kwako. Kuna jambo nilikuwa nataka unishauri. Kwa sababu kuna vitu vinatokea pale ndani kwangu hata sivielewi kabisa. Yaani mume wangu kila akiongea na anko wake, namkuta anko wake analia. Afu nikimuuliza hawaniambii ukweli. Sasa sijui shida ni nini. Afu chingine, jana nimemkuta mume wangu anaongea na simu. Baada ya kumuuliza, alinitolea maneno makali sana. Na nikamwambia naiomba hiyo simu niangalie mtu uliokuwa unaongea naye. Alinigomea na akaondoka.
Tausi rafiki yangu, naomba nisikilize tena kwa umakini. Hivi mume wako ushawahi kuifuma SMS yoyote ile? Au ushawahi kufuma namba ngeni ambayo inamsumbua usiku wa manane?
Kwa kweli rafiki yangu, hapo tu ndo paliponichanganya. Sijawahi kushika simu ya mume wangu na kuikagua.
Basi sawa. Na kuhusu huyo binti huyo unaokaa naye, wewe muulize vizuri, atakwambia kwa sababu gani wanagombana na mjomba wake. Atakwambia tu, kwa sababu hajawahi kukujibu vibaya wewe.
Hajawahi kunionyesha dharau hata siku moja, na ananiheshimu sana. Na ndio maana kila nikimuuliza kitu gani kinakusumbua hataki kuniambia.
Basi usijali, yule ni mtoto wa kike, pengine na mambo yake kichwani na mjomba wake ndo anayafuatilia. Sasa wewe muite, alafu mbembeleze, atakwambia tu, yule hawezi akakuficha rafiki yangu. Na hapo hapo ukishindwa wewe, hata mimi nitamuita, nitakaa naye kiubesti, nitamuuliza. Na kuhusu swala la mume wako, wewe lifuatilie kiundani, utajua nini kama ana mwanamke ama la, kuna michezo anaicheza.
Sawa, hamna shida. Basi mimi nisikucheleweshe.
Haya, haina shida, mimi subiri nirejeshe. Kwani wewe umerejesha?
Ha, mbona muda kwani hujui?
Uko vizuri.
Mambo mengi sasa hivi.
Haya, subiri nirejeshe.
Haya, hamna shida.
Natamani nimwambie ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atanipiga. Natamani nimweleze ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atanipiga.
Dada, mbona unalia? Kuna tatizo gani?
Sikujua. Usijali mdogo wangu, ni vile umerudi shule salama. Basi badilisha nguo na uende ukachukue chakula ule, sawa?
Dada, mjomba kakupiga eh? Sasa mimi naenda huko huko kumuuliza kwa nini kakupiga. Alafu leo sitaki unizuie kwa chochote. Namfuata huko huko sebleni. Subiri. Na dada usinizuie kwa chochote.
Wewe sikujua. Rudi hapa. Rudi, kaa chini. Sikujua mdogo wangu, usiende kuuliza kitu chochote kile. Naomba ukae chini. Fanya kama nilivyokuambia. Badilisha nguo ukachukue chakula ule, sawa?
Dada, mzala umwiba mguu otatende. Ngoja niende huko huko nikajue mbivu na mbichi. Sikubali kila siku unapigwa wewe tu dadangu. Ngoja nikamwonyeshe show.
Wewe sikujua. Sikujua wewe. Jamani, kwa nini mdogo wangu hataki kunisikiliza mimi? Eh?
Ila huyu sikujua huyu. Jamani.
Samahani anko kama nitakukosea. Kuna maswali yangu hayo mawili nataka nikuulize. Nimeingia chumbani nimemkuta dadangu analia. Au leo umempiga tena dadangu?
Mjomba, ujue mimi nawapenda sana. Alafu nimpige dadako amenikosea nini mimi? Mimi sijampiga dadako. Labda nikuambie kitu kimoja. Hebu rudi ukamuulize dadako ni kitu gani kinachomliza.
Ujue mjomba, kuna kitu unamfosi dada na dada hataki.
Anamfosi? Sikujua. Mjomba wako anakuwa anamfosi nini Chuchu? Naomba uniambie ukweli.
Shangazi, ngoja leo nikwambie ukweli wote.
Ukweli gani unataka kuongea? Eh? Ukweli gani unataka kuongea?
Mume wangu, naomba ukae kimya. Nataka huyu mtoto leo aongee kila kitu. Kwa hiyo naomba usitie neno lolote lile. Sikujua. Naomba uongee kila kitu.
Jamani. Hayo mambo naomba tuyaache. Na wewe sikujua. Si nilishakukataza tangia chumbani, sitaki uje uongee kitu chochote huko sebuleni. Ni nini kinachokulopokesha hapa? Wewe, acha mambo ya kiutu uzima. Mtu mzima anapokuonya kitu usikiongee, basi jaribu kukaa kimya. Si unanielewa? Unatafuta nini wewe lakini? Eh? Unatafuta kugombanisha kwenye hii nyumba? Aya, naomba twende ndani.
Chuchu, mume wangu, naombeni huyu mtoto leo aongee kila kitu. Nyewe watu wawili, mtu na mjomba wake, naombeni leo mkae kimya. Naomba msinivuruge kichwa. Nachotaka leo sikujua aongee kila kitu. Sikujua mwanangu, naomba uniambie kila kitu kinachoendelea humu ndani.
Ujue shangazi, mjomba anamuonea sana dada Chuchu. Pia nikimwambia dada Chuchu kwa nini mjomba anamnyima amani na kumpiga, anijibu.
Wewe sitaki kuwasikiliza tena nyinyi hapa. Yaani unasikia kama mnanisumbua kwenye masikio yangu. Aya, wewe na dadako. Aya, rudini chumbani. Tokeni hapa nendeni chumbani.
Natamani nimwambie ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atanipiga. Natamani nimweleze ila nashindwa. Tena
Nisikilize mke wangu. Inabidi utumie akili unapotaka kutatua changamoto za kifamilia kama hizi. Sio unakurupuka tu. Wewe unataka kujua, unataka kujua, unataka kujua kitu gani? Usipotumia akili, hii nyumba itakushinda. Unapokuwa unajaribu kutafuta ukweli kwa watoto, unatafuta ukweli upi? Kuwa makini, itakuja kukuponza hii.
Natamani nimwambie ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atanipiga.
Jamani, humu ndani kuna nini?
Natamani nimweleze.
Mbona naona mauzauza mbele yangu? Shangazi, hivi unanichukuliaje mimi? Unaniona mimi mpole? Eh? Unaweza ukaniambia mko wako anakulazimishaga nini? Kwa nini sikujua akitaka kusema jambo mnamzuia? Wewe na anko wako mnanificha kitu gani? Chuchu, nitakuja kukuongeza maji mengine ya baridi. Naomba useme ukweli.
Shangazi, hakuna kitu chochote kile ambacho mjomba ananiforce mimi nifanye. Shangazi, kwa nini sasa unanimwagia maji? Kwa kosa lipi hasa mimi nimekutendea shangazi yangu? Mbona mimi naishi na wewe vizuri tu na kuheshimu. Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Wewe unaniona mimi mpole? Eh? Sasa ngoja leo nikufurahishe.
Wewe una akili gani wewe? Nani kakutuma umwagie maji? Eh? Umetoa wapi ujasiri? Hebu niambie amefanya kosa gani wewe? Yaani unathubutu kumwagia mtu maji, kafanya kosa gani?
Chuchu, hebu inuka kabadilishe hizo nguo.
Natamani nimwambie ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atanipiga. Natamani nimweleze ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atanipiga.
Aha. Naomba unipe majibu ya maswali yangu. Amefanya kosa gani mpaka umwagie maji? Nakuuliza wewe, Chuchu kafanya kosa gani mpaka umwagie maji?
Mume wangu, kila siku unaniona mimi mpole, kila siku unanionea humu ndani. Ninachotaka kujua wewe na anko wako humu ndani ni kitu gani ambacho kinaendelea? Hutaki kuniambia eh? Sasa nisikilize, humu ndani anko wako simtaki, na naomba umpe nauli aende kwa bibi yake, na ukishindwa nitamsafirisha mimi mwenyewe humu ndani usimkute.
Wewe usije ukajaribu kufanya hicho kitu. Nisije nikakuta Chuchu ameondoka humu ndani. Nakwambia hivi, hiyo siku utatembelea tumbo kama nyoka. Umenielewa eh? Kwa taarifa yako tu, Chuchu humu ndani hawezi kutoka. Hawezi kutoka. Hata kwenda sokoni sitaki. Sijui umenielewa vizuri eh? Nisikilize. Humu ndani wewe ndo utakayetoka. Yaani ni bora wewe urudi kwenu, Chuchu abaki. Usije ukajaribu. Na kingine, usirudie kunyanyua huo mkono na kumgusa Chuchu tena. Hayo maji uliyomwagia leo iwe mwanzo na mwisho. Yaani wewe nitakuja nikukande bonge la bao. Wewe mwanamke unataka kupigwa na mimi eh? Usithubutu kumgusa tena Chuchu. Wewe. Naona unijui. Tunachekeana chekeana tu, mme wangu, mme wangu, mme wangu, mme wangu. Wewe usinizoee. Iwe mwanzo na mwisho. Ole wako nikute umemsafirisha. Wewe hiyo miguu na kuvunja vunja. Bloody fool wewe. Yaani wewe mwanamke ukoje wewe na kisura chako kilivyo kidogo na kuona kama mtu wa maana, kumbe hata ueleweki. Amekufanyia nini? Kafanya kosa gani? Kachukua pesa? Sema, kakuibia. Jiheshimu wewe. Na siku zote nakwambia matatizo ya kifamilia usikurupuke kuyatatua. Zungumza na mimi kwanza. Sirudii tena. Nikirudia na kukanda kama ngano. Kuku wa mayai meupe wewe. Muone. Unanipigia mjomba wangu wewe. Wewe mwangalie macho yake kasi migo. Sijui wewe uje urudie tena. Popo wa Kichina wewe.
Natamani nimwambie ila nashindwa.
Mume wangu, hivi kweli uko radhi mimi niondoke humu ndani?
Tena naogopa.
Eh? Mume wangu wewe unapenda sana kunidharau lakini
Nisikilizeni nyie. Nimewatoa kule, nimewaleta hapa nyumbani kwa sababu nilikuwa najua kabisa kule mnajibana. Sijui unanielewa mume wangu? Sasa huu ndo uwanja wako nyumbani. Mufanye! Mkichoka punzikeni, pikeni chakula kisha mrudie tena. Mimi mlango nafunga. Nikirudi sasa ndo tutakapojuana mimi na nyinyi vizuri. Nadhani nitakuwa mmenielewa.
Mke wangu, najua mimi nimekukosea, lakini mimi nilikuwa naomba basi huyu binti aende hata kwao.
Aende? Aende wapi? Sikiliza we binti. Piga mijudo yako tu mundani, jiachie na mume wa mtu. Sijui unaelewa? Hapa hatoki mtu. Kwa sababu ulivyokuwa una date naye huyo, ulijua kama ana mke. Lakini uliamua kunifanyia mimi nini? Ushenzi. Sasa nimewatoa kule gesti, mlikuwa mnajibana sana. Ndio maana nimewachia hapa. Kwa hiyo kuwa huru. Sijui unaelewa?
Naomba nisamehe dadangu. Mimi nimejifunza kupitia hili na kwa pia sitorudia tena. Naomba nisamehe.
Koma, kaa kimya kabisa. Nitakurukia vichwa hapo. Yaani usinione hapa mimi naongea ukadhani labda ndio unaniweza. Sijui unanielewa? Wewe.
Wewe si uliona raha? Sasa endelea hivyo hivyo, mimi mlango nafunga. Nikirudi sasa ndo tutakapojuana mimi na nyinyi vizuri. Nadhani nitakuwa mmenielewa.
Sasa tunafanyaje? Mimi nataka nitoke humu ndani, na unapomwona mwanamke wako tayari kashacharuka, kafunga mlango kaondoka na funguo. Fanya vyovyote vile mimi nitoke humu ndani.
Nisikilize. Kuna ufunguo wa akiba huwa tunaweka sehemu. Sasa ngoja nikautafute. Nikiupata nakuja na kufungulia hapo unatoka. Sawa?
Basi fanya hivyo.
Natamani nimwambie ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atanipiga. Natamani nimweleze ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atanipiga. Mimi mwenzenu nimechoshwa na yaliyopitia, mjomba ananitesa, ananitesa, nakosa furaha. Ah, nani wa kunitetea kwa yanayopitia?
Mjomba,
Moyo wangu umepondeka, anayenitesa ni mjomba wangu mimi.
Mbona unalia? Hmm? Ina maana bado una maumivu ya kumwagiwa maji?
mjomba, samahani, ila naomba nikuombe kitu kimoja mjomba wangu. Naomba unipatie nauli niweze kurudi kijijini kwa bibi yangu, maana maisha ya humu ndani mimi nimeshayachoka tayari. Isitoshe kama shangazi leo kaamua kunionyesha ukali wake kabisa, amenimwagia maji ya baridi, hata huruma na mimi hana. Yote ni sababu yako wewe mjomba wangu, kwa vitendo vyako vya ajabu unavyovionyesha kwenye hii nyumba. Mjomba, naomba unipatie nauli niweze kurudi kijijini.
Nisikilize Chuchu, hayo yote unayataka wewe. Laiti ungenisikiliza mimi, ungekuwa unaishi vizuri humu ndani. Wewe ndiyo chanzo mpaka shangazi yako anaanza kushtuka. Nisikilize mimi, hakuna kitu kitakachokusumbua. Alafu sitaki kusikia tena hizo kauli za naomba nauli niende kwa bibi. Hii mara nyingine nakuzuia. Kuwa makini na huo mdomo. Kuhusu habari ya shangazi yako, wewe niachie mimi. Nitajua jinsi gani naliweka sawa hilo. Usirudie tena. Kuna jambo lingine?
Mjomba, mimi nataka tu nauli nirudi kwa bibi, sina lingine zaidi ya hilo.
Nauli sina ya kukupatia. Wewe humu ndani utoki. Na sio humu ndani tu. Hata kutoka hapo kwenda dukani sitaki. Nataka utulie humu ndani. Chuchu, tusije tukasumbuana mimi na wewe. Nadhani umenielewa. Sasa nitoke na wewe utoke. Hizo habari sitaki kuzisikia tena.
Natamani nimwambie ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atanipiga. Natamani nimweleze,
Mungu, kwani mimi nimekosea nini? Lakini mbona kila siku mimi tu eh? Mbona wenzangu hawapitii maisha kama ninayopitia mimi? Mbona Kitunguu rafiki yangu kwao anaishi kwa amani eh?
nimechoshwa na yanayopitia, mjomba ananitesa, natamani nimwambie ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atanipiga. Natamani nimweleze ila nashindwa, tena naogopa.
Mke wangu, ujue haya yote wewe ndo unayoyatengeneza.
Unajua mimi sipendi tukwazane, sipendi nizungumze nikutolee maneno makali, lakini wewe mwenyewe ndio unatengeneza hizo taratibu mpaka mimi niwe mkali juu yako. Nisikilize mke wangu, mimi hichi sitaki kijirudie tena. Endapo utanisikiliza mimi nasema nini, hatutakwazana. Iko hivi, toka hapo nenda ndani ukamwombe Chuchu msamaha, alafu umwambie hivi, hakuna kwenda kwa bibi. Nadhani umenielewa. Yaani sitaki huo mdomo wako tena urudie kusema kwamba nitoe nauli nimsafirishe Chuchu. Nitakaporudi kutoka safari zangu, nataka niwakute ndani mnacheka mtu na shangazi yake. Namaanisha ukamwombe msamaha Chuchu, umemkosea kumwagia maji na umekosea sana kusema unataka nimsafirishe, umtaki humu ndani. Tofauti na hivyo utakuwa unatengeneza tatizo. Nadhani umenielewa. Ili amani humu ndani ipatikane, nataka ukatengeneze amani kwa Chuchu. Sitaki kurudia tena. Sitaki tuishi kama maadui humu ndani. Wewe lia hapa. Usipofanya nilichokuagiza, utalia sana.
Sijui hata nimetafuta nini mimi Kibena jamani. Kwa nini nilifanya hivi lakini na nilikuwa najua. Vipi, funguo iko wapi?
Pale tunapowekaga ufunguo wa akiba, nimetafuta we, sijaukuta.
Hamna.
Sikiza nikwambie, hapa itabidi tumsubiri mpaka atakaporudi.
Wewe acha masiala basi. Tumsubiri mpaka arudi na mke wako jinsi alivyo mimi akinikuta humu ndani. Si ataniua jamani. Hapana, kwani humu ndani hakuna mlango wa nyuma hata nipitie mlango wa nyuma?
Sasa huo ufunguo wa akiba ndio ulikuwa unafungua mlango wa nyuma, na mifunguo zote kaondoka nazo.
Ataniua mke wako basi fanya hata chochote yani kile unachoweza, hata kama kuvunja mlango unaweza vunja. Mimi mke wako ataniua jamani.
Vipi tena mkwe wangu? Mbona umeshikilia panga mkononi? Nguo tena umeshikilia, kuna nini tena mkwe wangu?
Mama ongela. Tena nakupa ongela kwa kunizalia mwanamume anayepasua ubongo wangu.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Maana sikuelewi.
Sawa. Naomba tutoke hapa tuongozane ili ukaone tukio alilolifanya mwanao. Ukisha kufika kule mama, ndo utajua mwanao kafanya kitu gani. Na utajua mimi hapa ninamaanisha nini na kwa nini nimekuja hivi.
Bado sijakuelewa. Hebu ngoja ni kwanza nifunge mlango ili tuongozane, sawa?
Funga tu.
Chuchu rafiki yangu, mara mwisho nimekuja nyumbani kwenu mjomba wako akanitimua na akaniambia kuanzia siku ile pale urafiki ufe. Ulivyokuja hapo ni kama utaniletea matatizo.
Kitunguu, kusema ukweli mimi nimechoka kukaa ndani. Yaani ni bora ukae ndani usipigwe, lakini ndani nakaa na kupigwa napigwa. Kitunguu, mimi nimechoka. Alafu mimi sio bata, muda wote nifungiwe tu. Mimi nimechoka. Ila Kitunguu, nataka nikuombe kitu. Mimi nataka nitoroke nyumbani, nije niishi hapa kwenu, na kuomba usinikatalie.
Hapana Chuchu, kiukweli siwezi kukusaidia.
Kuja tu nyumbani kwenu kukusalimia. Alinifanyia vile akanitimua kama nijui. Nimemwelekeza kwamba mimi rafiki yako lakini akanitimua. Vipi ukitoroka nyumbani akutafuta akupati, alafu akaja gundua kwamba mimi nimekuficha. Unafikiri atanifanya nini? Mjomba wako mwenyewe yule akili mbili zinakaa kichwani, zingine zinaruzi. Unafikiri ataniacha salama? Hapana, kiukweli natamani kukusaidia lakini siwezi Chuchu.
Hapana Kitunguu, usiseme hivyo kwa sababu wewe ndo msaada wangu wa mwisho kwa sasa. Naomba unihifadhi humu ndani kwenu, mimi sitotoka nje, na imani nikikaa humu nitakuwa na uhuru, sitopigwa tena. Mimi nitajihifadhi tu, nikipata nauli mimi nitaondoka, nitakwenda kijijini kwa bibi. Na kuomba usinikatalie Kitunguu.
Chuchu, hapana. Haiwezekani. Sitaki kuingiza matatizo kwenye familia yetu. Natamani sana kukusaidia rafiki yangu kwa sababu rafiki yetu umeanza muda mrefu. Japo sasa hivi unaingiwa na dosari lakini siwezi kukusaidia. Chuchu, ninachokuomba rudi tu nyumbani, na hata sijui umetokaje, umeomba ruhusa gani mpaka kakuruhusu kuja hapa. Kwa hiyo ninachokuomba rudi tu nyumbani udugu wangu. Asije akakutafuta asikuone akaanza ukirudi tena nyumbani akakubutua.
Ila kwa nini mimi mjomba ananifanyia hivi? Sielewi, kila siku ananionea tu mimi.
Pole. Nenda nyumbani. Namuonea huruma sana, lakini siwezi kumsaidia mjomba wake yule. Mimi siku nikija kukutana naye, kwanza siku ile tu nitamani kukimbia, mkojo ukawa unataka kunitoka. Hapana.
Mama, kama jinsi nilivyokuambia, unamwona huyu binti? Huyu ndio mkamwanao mpya. Yaani inamaanisha huyu ndio kimada wa mume wangu.
Mwanangu, ndio umefanya nini sasa? Hivi huoni kama umeniaibisha mimi na wewe umejiaibisha mwenyewe? Umekosea sana mwanangu kufanya hivyo. We binti, hivi hujui kama huyu ni mume wa mtu?
Mama, mimi najua nimekukosea. Naomba unisamehe sana. Lakini pia mke wangu, nimekukosea sana. Naomba unisamehe, sitorudia hili.
Yaani wewe mume wangu ndio usiongee chochote. Yaani ungetulia kimya. Mama, nimevumilia vitu vingapi humu ndani na wewe mwenyewe unajua. Eh? Kaamua kunifanyia mimi hivi, si ndio? Tena bora hata angeenda huko mbali kabisa. Mbali. Namkuta hapo gesti kwa jirani hapo nyuma kabisa. Kazamilia kunitendea haya. Unadhani mama, mimi ningeshindwa kumfanya chochote huyu mwanamke? Akili zangu unazijua vizuri. Nimeamua kuja kwako kwa ajili ya kuheshimu mama yangu. Nikiendelea mimi kubaki humu ndani, nitakuja kupewa kesi ya mauaji. Nitakuja nimwekee sumu mume wangu nimuue. Mama, nisikilize. Naomba uongee na mwanao anipe talaka yangu. Siwezi kukaa humu ndani.
Mwanangu, nisikilize kwa makini. Talaka sio kitu kizuri kabisa. Yaani hata Mwenyezi Mungu hapendi. Ardhi na mbingu vikisikia neno talaka huwa vinatikisika. Kwa hiyo mwanangu, hebu tuliza pressure, moyo wako utulie, alafu tuongee haya mwanangu, alafu yataisha. Mtakaa sawa mwanangu.
Nisikilize mama. Kama mwanao atashindwa kunipatia talaka yangu, basi talaka itanifuata nyuma. Nilichokuitia hapa ili ushuhudie ninavyoondoka na kukuacha na mkamwanao mpya. Nadhani mtakuwa mmenielewa.
Mke wangu, mke wangu.
We binti, naomba utoke hapa sasa hivi, sitaki kukuona.
Mama, mimi naomba usiondoke mpaka hili jambo likae sawa. Mke wangu mimi namjua.
Hayo umeyataka we mwenyewe. Umeona sasa unapapatika unapapatika mara hapa mara hapa. Ona sasa mke wako mzuri unaenda kuchukua mtu wa ajabu ajabu kama hivi. Hebu acha mambo yako, hebu tulia.
Natamani nimwambie ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atanipiga. Natamani nimweleze ila nashindwa, tena naogopa, mimi nahisi atanipiga. Mimi mwenzenu nimechoshwa na yanayopitia. Mjomba ananitesa, ananitesa nakosa furaha. Nani wa kunitetea kwa haya nayopitia mimi? Moyo wangu umepondeka, anayenitesa ni mjomba wangu mimi. Sijui nini anataka, naikosa amani, naikosa furaha. Sijui kisa nipo kwake, nipo kwake naumia. Oh, mjomba, unanitesa mimi, oh, mjomba, ninakosa amani, oh, mjomba, unanitesa mimi.